Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya KNEC, David Njengere ametoa onyo kali dhidi ya aina yoyote ya utovu wa nidhamu wakati wa usimamizi wa mitihani ya mwaka huu ya cheti cha elimu ya sekondari KCSE. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a alipokuwa akisimamia usambazaji wa karatasi za mitihani, Njengere alisisitiza kuwa hakuna shughuli zozote haramu zitakazovumiliwa na kwamba uzingatiaji mkali wa kanuni za mitihani ni lazima ili kuhifadhi uadilifu wa shughuli ya mtihani. Katika tukio sawa, Njengere alithibitisha kuwa visa viwili vya uigaji viliripotiwa siku ya kwanza ya mtihani mmoja mjini Kilifi na nyingine jijini Nairobi. Washukiwa hao walikamatwa na kwa sasa wanashikiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Huku mtihani wa KCSE ikiendelea, Njengere alithibitisha dhamira ya baraza la mitihani kudumisha viwango vya juu vya haki na uwazi katika mchakato wa mitihani.
The good conduct of the examinations is that the rules are very, very simple. That this year, all the phones in every examination center, all the phones for all the persons who are in that compound are going to be kept under lock and key by the supervisor. And across the country, we received very good reports of cooperation by the center managers and by all the persons that they are complying with that. So we have a good start to the exams, and if we continue that way, then we will secure the examinations.